Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumanne hii hapa tarehe 30 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV katika dawati letu zuri hili hapa na kukusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambavyo vimejitokeza siku hii hapa ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi nakuletea vichwa hivi hapa vya magazeti vya habari vya magazeti ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii hapa ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe hii hapa ya 30 mpenzi mtazamaji, mwezi huu hapa wa 4. Basi kama kawaida mimi naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku, na leo naanza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, gazeti la Amani la Uwazi Jumanne waga Uwazi ndio waga imetawala pale. Basi tunaanza na Uwazi, wanakuambia JPM atajwa bongo wa unga nchini wabongo wa unga nchini China. Anakwambia mrembo ajirusha gorofani afariki dunia kikatili. Pia anakwambia adaiwa alikuwa na mwanaume hotelini aacha utata. Umeona katika ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia H baba akioa tu nafanya sherehe. Anakwambia mama binti wa hedhi wa miaka 5 majanga tena. Anakwambia kujivua nguo kwa Lugola kuchepuka kwa RC ni gumzo. Anakwambia Tottenham mtegoni. Anakwambia kwa Ajax na Baka Liver atakufa mtu. Anaona wanakwambia Simba Sport Club yarudisha utamu Dar es Salaam ni baada ya kucheza mechi 6 mikoani au sehemu za CCT za ushindi mnono lazima. Hapo anakwambia Ngasa azima ngebe Azam, anakwambia aitendea haki pasi ya ajibu Yanga ikijichimbia kileleni. Anakwambia wagombea Yanga Sport Club kumwaga sera. Anakwambia ajenda kuu anakwambia mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakwambia Azadi aibua jipya ataka kusepa Chelsea. Anakwambia kumenoga Tottenham mtegoni kwa Ajax, vita ya Baka Liverpool atakufa mtu. Tuende katika gazeti la Mwana Spoti, wanakwambia Yanga haitaki mazoea ya bwana Ngasa Kindoki ni hatari. Hapo wanakwambia hapa striker Jangwani apata dili kukipiga Ulaya. Pia nakwambia kesi ya Yanga mambo yameiva, Simba yaanza na mashine 5 tu. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia hapa kafunika Virgil van Dijk avunja rekodi ya Terry. Tuende katika magazeti sasa Hard News. Tunaanza na gazeti hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia aina 9 za kukwepa kodi, anakuambia zimo za kufanya miamala baina ya kampuni zenye mahusiano, anakuambia kununua mali zisizohamishika na kuongeza gharama za uzalishaji kupita kiasi. Serikali yaja na kanuni ya kudhibiti miamala ya kampuni yenye uhusiano. Pia anakuambia ni ile ya 2018 ya usimamizi wa kodi, anakuambia mbadala ya ile kodi ya mapato. Pia anakuambia zinaitaka kampuni kuwasilisha nyaraka za miamala hiyo wakati wa kulipa kodi ya kampuni. Anakuambia acheni majungu, chapeni kazi. Huyo ni JPM. Anakuambia viongozi wa serikali watakiwa kupendana ili walete maendeleo. Ahidi kujenga barabara ya Katumba Busokelo hadi Mpanda kwa lami. Pia anakuambia kasi ya miradi maji, umeme, elimu ya afya na afya mkoani Mbeya yavutia. Pia anakuambia waziri mkuu azindua maabara ya tume ya nguvu za atomic nchini. Anakuambia agiza watumishi watatu wapandishwe vyeo baada ya kukataa kupokea rushwa. Haya, hapa nakwambia hapa tumejipanga kuongeza ufanisi wa elimu. Huyo ni Profesa Ndalichako anakuambia kupitia bajeti ya elimu shilingi trilioni 1. Hapa nakwambia bilioni 862.17 kutumika kwa miradi ya maendeleo ya sekta ya elimu. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia bilionea mwenye miaka 59 au binti wa miaka 19 anakwambia Digea Kuletewa mbadala ni baada ya kiwango chake kuleta shaka. Pia nakwambia Msuva watatu kwa ufungaji magoli ligi ya Morocco. Pia nakwambia Yanga yazidi kung'ang'ania kileleni, yaituliza Azam FC, wana mambaraba, wanarambaramba 1-0, au ni Azam. Habari Leo nakwambia East African Community DRC kuunganisha nguvu vita ya malaria. JPM aagiza kiwanda cha Kiwira kifukuliwe. Kenya kuanza kuuza mafuta nje. Hiyo ni Julai. Hapa nakwambia bajeti ya mikopo vyuo vikuu yaongezeka. Yanga mwendo kasi. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Yanga mwendo kasi kama kawaida, Simba kuivaa JKT Uhuru. Hapa nakwambia hapa nakwambia Cranes wapewa mamilioni maandalizi ya AFCON. Mtanzania wanakwambia malumbano madiwani CCM ya mkera Magufuli, kwambia mabilioni ya mwagwa mikopo elimu ya juu. Pia hapa nakwambia hapa msongo wa mawazo chanzo cha ukosefu nguvu za kiume. Ukurasa wa pili hapa wanakwambia unanijua ya Baba Diamond Chada ya wavuruga mashabiki. Wanakwambia ligi kuu bara Yanga wazima ngebe za Azam. Tuende katika gazeti la Nipashe hili hapa wanakwambia hapa JPM afichua mbinu za kuibia serikali, aeleza ujanja wa wafanyabiashara kujipatia mabilioni. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Hapa nakwambia DC akwepa kitanzi cha rais soko la madini, bunge la tahadharisha mgomo wa wahadhiri. Haya, ukurasa wa pili hapa nakwambia Danvik Klopp kanipa tuzo PFA, Yanga yaipoteza Azam, yaiondoa kwenye reli ya ubingwa ikirudisha pressure Simba itakapoivaa JKT leo. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia bodaboda Nyasa wageuka wakunga, anakwambia hapa mjadala wa Nape pamoja na Bashiru watikisa CCM, CAG aibua mapya ya Lugumi, anakwambia ajira mpya za walimu zaibua utata. Hapa nakwambia Lukaku Solskjaer kuonyesha makali yake msimu ujao, kesi ya kina Aveva kusikilizwa siku tatu mfululizo. Hii Yanga ina njaa kweli, anakwambia yaipiga Azam na manoti yao kweupe. Hapa nakwambia Pamba bado haijakata tamaa kupanda PTL. Haya, hapa gazeti la Uhuru nakwambia kichanga cha kutwa kikinyonya ziwa la marehemu mama yake, anakwambia madudu mengine yashtukiwa mgodi makaa ya mawe Kiwira. Anakwambia ni kuhusiana na madai hewa mabilioni, JPM ampa nafasi Waziri Biteko kufafanua. Anakwambia hapa kimbunga CCM cha somba watu kama 300 hivi wanachama. Anakwambia bilioni 450 kumwagwa kwa wanafunzi vioni. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru anakwambia Yanga yazidi kuiacha Simba, Ngasa wajibu aliyomwita dhaifu. Katika habari picha hapa anaonekana huyu hapa Mrisho Ngassa anakwambia Samatta Msuva ulimwengu waibeba Tanzania kimataifa. Wananchi wao wanakwambia UTouch kuwashauri wasioridhika na CAG waende kotini. Anakwambia shahidi aeleza alivyogundua mwili mtoni. Anakwambia kocha Suarez kufundisha soka nchini. Dr. Mwinyi, zipo dawa nzuri za nguvu za kiume. Anakwambia DC amuuza DC muuza madafu awatolea bastola pamoja na panga. Anakwambia da tishio kwa ajali za barabarani. Haya, ukurasa wa pili unakwambia mapya yaibuka mwamuzi wa Simba Sport Club. Anakwambia Ngassa, anakwambia aizamisha Azam Yanga hiyo juu kileleni. Mpenzi mtazamaji, au magazeti ya leo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku ya Jumanne ya tarehe 30 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Asante sana kwa kukaa na mimi, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV.